Greetings, Massive and crew, we there depon Risto za ROOTSY na IZOH Yamana King Mana, niambie.
Semaje ROOTSY? Naona uko chonjo.
Always.
Off day yako ilikuwa aje? Unajua imekuwa jana.
Jana hata sinikaa siku off day.
Kwa nini? Kwani ulikuwa era tena?
Ah, si wera jana, yani nilijipata pia nilikuwa na mgeni sana, lazima ningemuonesha machuo, unaelewa.
Oh.
Saa jana nilijipata tu pale Mumias mahapa pilika pilika.
Aha.
Kitu kama saa 4 kamili nilikuwa tao. Kuna best yangu kutoka kule Ukambani alikuwa amenitembelea kidogo, ajue pia area.
Ah. Eh,
Sasa ikabaki nimtembeze pia aone Waranjo pale tao, mawantu mawantu, na unajua ukitembelea nani kama Waluya lazima tungoje tupikiwe tukule ingoho hivi.
kabisa. Ingoho sembe nini hivi.
Tena nikimpeleka kwa nani lazima tungoje
Mapema sana. Eh,
nini githeri kuje maenjera.
mapema kabisa.
Na wewe jana ulishindaje?
Kazi kama kawaida, si unajua off day yangu ni siku ya Sunday tu.
Sunday. Ndio nilikuwa nataka nijue vile ulikuwa na hema jana.
Lakini nashukuru Mungu jo.
Yes I.
Saja ametu bless, tuko fiti, tumerise.
True. Hata mimi nashukuru pole sijaona mabaya.
Yeah, kabisa.
Ukatungware nikasema nifike kwenye risto za ROOTSY na IZOH.
Kabisa.
Massive wana respond aje? Bado sijajua Massive wana respond aje.
Ah, Massive ana respond fiti.
Yes I.
Naona family ina grow, inakuwa kubwa.
Family
Ukiingia kwa mtandao unaona support ya mafans wetu.
oh, inaonekana.
Dogo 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 dogo.
The little may it be, it is being seen.
Progress, little progress still progress.
Seen. Okay. We get it. So mi nimekuwa tu pale pale na juzi. Ni juzi, ni jana ndo mimi nilikuwa, unajua sababu nilikuwa home kidogo na kuanga off net.
Yeah, true.
Sasa ghafla ndo nasikia ati oh, ati mheshimiwa mtoto wake ndo amepigwa mahali. Pap! Sasa nikashangaa wagwan.
Maze.
Nikasema hii hata nisumbukane kutafuta hii risto, najua base, najua mimi najua tu base pale nenda nipigiwe hiyo story vizuri. Sasa nikasema ndio uliza hizo hizo kuliendaje, saga ilikuwa ni gani?
Man. Kidogo saga ilikuwa kidogo si boy child pia tunajichomea. But si sisi, kuna tu ka percentage fulani ya boy child.
Sasa makosa au capacity fulani, capacity, nisikia capacity.
Ka percentage
Au capacity fulani wana make boy child.
kuonekana wabaya.
Yep.
Unaget? Yaani wanatupaint na ile picha mbaya.
Yep.
So ili happen hivi. Kuna sijui kuna daughter wa Mike Sonko. Mike Sonko mwenye alikuwa governor wa Nairobi.
Yes I.
So kuna daughter yake fulani.
Mike Mbuvi.
Yes.
Yes I.
Mkamba wetu huyo. So kuna daughter wake fulani anaitwa Saumu. Amemarika na youthman fulani. So unajua Sonko ni bazenga.
Bazu bazu.
Bazu ako na kitu. So kawaida sasa sijui ni boy child alichukulia advantage ama ni aje. So boy child like apigangi hustle ama sijui wa aendi kusaka kama vile sisi tumekaa hivi ROOTSY. So
Lakini being ni son in law wa Osoko, bazu bazenga, unaenda kwa lini?
Mike Sonko wa Bazoo. Yes. Ukiti mwanaume unajua lazima hustle ROOTSY. Hiyo ndio inaleta sangori sasa, hiyo ndio inaleta tumbo joto.
Kweli.
Kwa sababu wacha niharakishe ndo tupige sasa tuchambue topic.
Wacha ninyamaze kwanza nisikie.
So ika happen kwa bahati, si unajua tu kwa nyumba mkimariana na daughter mtu kuna zile family wrangles tu lazima tu leo tumepitana kidogo. So ikaonekana ni kama daughter wa Sonko na huyu youthman wamepitana kidogo, ni kama boy child akasonga akatupa mkono kidogo kwa msichana.
Kama kawaida, mkono kakuwa mwepesi.
Unajua? Yes. So unajua msichana ni geti kali, daughter ni geti kali. Geti kali uguzangi huko.
Kweli.
So wakati bare imefika, daughter ameshi. Father,
Nimepigwa.
kuna mtu hapa ni kama uliniruhusu nikuje military camp. Father kusikia military camp. Nani huyo ni commander hapo? Ati huyu youthman, father mbio na mabodi kwa keja. Youthman amepatwa hapo kwanza ni kama hata amezubazuba nini, youthman ameanza kulingwa msomo venye asijaribu especially since analishwa kama mtoi. Anafanyiwa kila kitu. Shopping wewe ni kuring tu, ni aje shopping imeisha. Daughter ni kuring mtaa, shopping imeisha.
Ndai inaleta shopping.
Hao ndio walizaliwa na silver plate.
Yes. Hiyo ni gold plate ama silver plate?
Wa hiyo ni gold.
Hiyo sinakaa gold plate. Father, unabaiwa paka ndai bana. Unajua bana, kuna watu, kuna boy child kama sisi usipotoka.
Mimi hadi sijui kudrive hadi gari bado.
Mimi na imagine. So kuna boy child anapelekwa paka driving na baba mkwe. So huyu boy child ni wale mayouth wenye wanafanyiwa na baba mkwe 1 2. Yaani bale ujikaze kimwanaume.
Yaani ule ni ule buda ametaka dota yake akae fiti.
Kijana, yani kazi yenu tu nyi mpendane tu. Msihaso, msitoe jasho. Nyinyi kupendana tu, muangaliane asubuhi mpaka jioni. So kijana hapa apigwe msomo msomo msomo, venye asijaribu kuguza tena hakikishe mkono wake ni mzito, usikuwe mwepesi. Ikikuwa mzito mwepesi tena siku ingine ataona moto.
Huo sasa huo ni mzae anaambia sasa Sonko alidunda pale ghafla.
Hiyo ni Sonko mwenyewe anapiga kijana msomo. Hata sidhani kama kijana alikuwa anajua bazua na kamu. Ile tu so unajua madota pia anakuanga anaenda kwa choo anapiga father huku jamaa ananibeti. Wewe unadhani si dem amemachua, si wife amemachua, issue zingine tutamaliza kama si dota ameshapiga simu mbuyu amemwoka. Amepiga kijana msomo kwa pale kwa keja, ameambia kijana venye bana mimi nakulisha bana. Mimi nakubaya bana, nakubaya hata paka ndio ni maneno yangu tu, msichukue literally. Nakubaya paka boxer mtu wangu.
Hihihi.
Paka nguo ya ndani mtu wangu mimi nakubaya. Wewe unaguzaje dota wa mimi?
Na nikuulizaje? Sasa zile mheshimiwa alikuwa na bonga ilikuwa inakuwa recorded.
Sijui nani alikuwa record though. I think ilikuwa maybe daughter.
Na kama kawaida lazima ingekuwa recorded sababu unajua ni mheshimiwa mgani.
Exactly. Cloud. Politician.
Huyu kama yani kuna wa politician wawezi kosa kurekod sagao PK Salasya, Mike Mbuvi Sonko, nani mwingine anapenda show off, hata Orezo.
Lazima angevuta. Yes. Hata Orezona.
Hata Orezo pia wanapenda kiki, lakini sasa wale ambao wanapenda hizi sana, PK ana like hivi, alafu na huyu mwenye sasa tunabonga, wanapenda hii story.
Anapenda kiki. Kiki bana. So msomo so sasa sijui mali ilileta noma ni bodyguard wa Mike Sonko. Alisamba kijana bare. Ile tu ya ghafla tu. Ile bado kijana apigwa msomo. Unajua usijaribu siku moja tena kuchapa mtoi. So, kidogo bodyguard sijui bodyguard kama aliona mzae hali yake.
Amekuwa too soft.
Amekuwa too soft kwa kijana. Ametokea kwa mzae. Pa!
Kofi moja
Bare. Sonko kuona kijana akashtuka, wewe bado kwa tunachapa. Tena msichana mwenye ameita Sonko tena anaanza kuzu.
kuzusha.
Kwani mnampiga sasa mtamuua sijui nani bare ndio imetembea.
Sasa huyu bodyguard apige huyu jamani kofi. Huyu man kuna venye alikuwa anajibu Sonko vibaya.
Maana alikuwa amenyamaza.
Amehumble kwanza, ameshtuka.
But mimi akili when niliwatch hiyo video, hiyo clip, niliassume ama body ni wale wenye wamezoea wakitembea na Sonko akienda mahali ni kama anagombanisha mtu au anamsamba tu, then Sonko hareact. Una get? Lakini sasa jana hiyo day unajua ilikuwa kijana mkwako.
Na unataka kuniambia bodyguard ajui kijana mkwe?
Sasa unajua kama umezoesha ROOTSY, umezoesha body anasambanga tu wasee. Hata uko na bonga ukiona ni kama huyu jamaa body anasamba huyu jamaa anaanza kujibu. So unajua utazoea, itafika tu mahali uzoee.
True. True.
Then hata body pia atazoea, bazenga ananiachanga mimi nasamba wasee bare.
True.
So ni kama aliona huyu si damu ya bazu bare.
Ya Peter naye. Unasema kijana ni ule anafanyiwa shopping.
Kijana alishwa.
Kijana ni cool kid, amekuwa kwa pen.
Nilikuwa naona kuna mtu alimuita jana Mani.
Money.
Mani ni nani mwanaume?
Money ni nani mwanaume?
Nani mwanaume? Sio nani hao waku ama demo kushughulika mambo ya keja watu nini nini ni kama mboji.
Madema, sema tu mboch. Sasa kwa kizungu mwanaume tu money.
Mani. Man nani? So kuna jana ilikuwa na trader tu kijana walikuwa wamemweka ni kama yeye ni mani. Man nani? Jua unashughulikia tu watoi then watoi wako. Then unalishwa. But sasa hiyo story ilileta topics mbili kubwa sana.
Tofauti.
Topic ya kwanza ni Mike Sonko alikuwa justified kwenda kwa huyo kijana kuanza kumgombanisha, na yeye mwenyewe ndo aliweka huyo kijana kwa hiyo position ya Unamlishanga.
Hiyo mi kwangu kwanza, hiyo ni ufala wa hali ya juu. Hata mi siwezi raid kwa keja ya dota wangu. Juu dota wangu ameniambia kitu big naweza do. Hiyo saa ni kusummon, hata niri nitume mabonsa wangu.
Walete kijana.
Huyo bonsa mwenye alikuwa na sambo huyo youth. Eh? Yaani wangekuwa wamefika hata niri wambebe basi ki hooligan. Lakini kama juu nishajua huyu ni in-law, kuna sasa kitu tunashare naye kwanza watoi, kuna venye nafaa kumheshimu.
Bas. True.
Huyu si boyfriend wa mtoi wangu. Yaani sasa hii ni family member. Unaona Sonko kumprovidea haina issue at all.
Yeah, ina issue.
Kwangu mimi haina issue at all. Kwanza buda mzuri unafaa make sure watoto wako wako well set.
Kwa Sonko hakuna issue tu venye umesema.
Na pia Sonko ako na right ya kwanza kugombana vile na kufanyia hii na kufanyia juu wazazi wetu wamekuwa wakiimba the songs.
Yeah, that's true.
Hata hawa mademu wenye tumemarry wanaambiwanga babako nimekufanyia, babako ndugu yako nimelikupeleka.
Yeah.
So hiyo mimi sioni ni shida. Ule chali ameoleka na afanye wacha ya stay kama
Hiyo jina ameoleka, ai wewe nachoma. Lakini true.
hivyo ndio vile iko.
That's true.
Na kuna job zingine mie usiniambie niende kuhustle job ya kuniingishia 10K. Saa zile tunachezaga tuna do kwa nyumba.
Mazee.
Makosa anaweza kuwa na do ni kukaa tu pale ndiye angekuwa na invest na do za Mike Sonko.
Exactly.
Unaget?
Sasa wewe umeget point.
Angekuwa na yani kaa kwa keja, lakini huku nyuma miradi zako ziendelee. Kwanza umsako position poa ya kulea watoto wake. Hiyo ni kitu mabuda tunanga.
Buda.
Yeye ako kwa hiyo position poa, yani watoto wake hawatawahi miss time ya father figure kwa life.
Imagine. 24/7 uko na watu hii.
24/7. Yani wewe uhitaji mboch, utahitaji sijui nani. Man, mimi ningekuwa kwa hiyo position ningekuwa niko fiti sana, sababu hiyo doze tunacheza na in-law na invest hata kama mluya kama mimi naanza miradi za kuku.
Lakini sasa tena inaleta na issue tena ya pili, Roots.
Gani?
Ni picha mzuri kwa boy child kwa kikawaida mwanaume ni wa kusaka.
Yeah man.
As much as wewe hata juu unajua wewe pengine uko na mtoi ama watoi ama unapanga kukuwa nao.
Niko nao, niko yeah man.
Hakuna father ama mzazi mwenye anataka kucheki watu wakipiga hard, especially wale wazazi wenye wako nayo.
Wacha nikuulize.
So atasaka.
Uhuru Muigai Kenyatta kabla kuorezwa alienda kwa solo wapi?
Sijui though, lakini kuna story ati alikuwa anauzanga Kiambu kwa maziwa.
Ido akon wacha hiyo ni story. Kiambu kuuza maziwa ni Brookside inauza maziwa. Hiyo ndio picha ya Uhuru Muigai Kenyatta.
Oh.
Hiyo Brookside.
Sio kwa Senke.
Niambie sasa watoi wa nani Ruto wanahitaji kwenda kwa solo wapi?
Ndio nasema
Already kidogo tu, already boy child tumementiwa kwa hustle. What is that nimeletiwa kwa familia iko na do? Nenda kwa hustle nini tena?
sasa unajua
Labda nitumie hii do ku make more money.
ngori ni kwa boy child, unaona venye hiyo picha yenye boy alikuwa anasomewa ni kwa sababu watu wanaiquate sana kuwa kwa sababu boy analishwa ndo anasomewa kama mtoi.
Hiyo na ni true.
Alafu inaonyesha wewe si father figure, wewe si head wa boma, kwa sababu yes, unaweza kuwa kusamba wife ni mbaya, si justified, lakini unajua kitambo ifikie father ya wife, inafaa kwanza wife akuwa amekuheshimu in design ile yenye mnaweza kaa chini muongelee, ndio ikishindikana una summon father, kumaanisha kijana alipoteza hiyo head of the family.
Familia. Ni kweli. Na hiyo na hana ndo kwa sababu nikatumia amemarika.
Oh.
Hiyo hana kabisa. Ndio nakuuliza swali. Hata kama angekuwa na hustle yake Juli ni kijana niko sure haizi kuwa na hustle ya kumwekea 100K per month.
Angekuwa na soli yake Roots ingempatia kiburi.
Kidogo tu, kidogo tu. Mimi niko sure hustle yake vile si sijui kisomo yake, lakini niko sure hustle yake zimletea hata sema 100K ama 50K.
True.
Na ile kuspend wana spend najua ni more than kitu 500K per month.
True.
Unaget? Makosa yenye nadu ni do hii angekuwa ameinvest yeye ajaribu kuboost ajiweke self employed.
Still hiyo kutumia do ya Mike Sonko kujiboost, still hiyo ni hustle.
Yeah man, unaget?
Una get?
Yes I.
So mahali yenye I think inaleta hiyo debate ni kuwa kwa nini kijana hangechangamka pia at least hata mayouth wengine wakimuona. Unaona story ya sasa ingetokea kuwa Mike Sonko huyu kijana Mike Sonko akawa anamzushia, wewe angalia wewe nimekusaidia pako umeamusha kampuni bigi. Unajua ingekuwa story different. Unaona?
Alafu kijana kuja kwa media aseme, "Ah, si niliamsha kwa hiyo denye ulikuwa unatupatianga tukule. Ningekuwa fala ningekula, hatungekuwa hivi. At least ningepatia kijana kiburi." Unaona kijana ange react after hata bodyguard amemsamba bare. Lakini kijana angekuwa anajisimamia kwa keja yake mwenyewe. Kila kitu despite wome juu si kila mtoi wa Sonko ama wa Bazenga wanakuprovidea. Mimi kuna mabazenga wengine huku nje mimi nawajua. Watoi wao wanaishi ile normal life, una get? Yes, kuna ile yenye mzazi wako atapampa dota wake chini ya maji, lakini hai extend to ati kwa boma yako.
Kwa family general.
Anaweza ita dota wake chini ya maji mwambie, "Ni aje mam, ni biz gani unataka kufungua?" So unastukianga tu dota na wife anafungua biz. Kumbe.
Na si tena bado yatakudharau tu. Tumeziona.
Lakini anakudharau kama wewe hauna yako, lakini ukikuwa na yako strong roots, hata udota hawezi piga mtaani tenje.
Ni ukweli. Ni ukweli. Ila kwa huyu kesi ya huyu Yutman,
Yeah.
mimi pali naona makosa yake kubwa tu sana ni yeye hana kitu inamhusisha na yeye.
Amekuwa so comfortable.
Ako comfort zone. Na yani ni kama vile uliingia mahali ukaambiwa feel at home, na ukakuwa ukaichukulia to be your home.
Na ukaamua kufeel at home. Venye wamesema hivyo.
Bara, yani alikuwa amekwambia ukitaka kwenda jikoni unaweza ingia tu ukapakua food ukarudi lakini hajamaanisha hii nyumba ni yako.
Na ujisort.
Na Mike Sonko kwenda kwake kwa huyo kijana, hiyo ndio move wrong kama father in law.
Bas, ni picha mbaya.
Hiyo ni move, hiyo ni picha mbaya kama father in law. Yani angesummon tu huyo kijana chini ya maji, hata bila mabodyguard.
Tena chini ya maji. Kwanza dota, hata si mabodyguard, bila dota kujua, kwa sababu venye dota anaweza kuwa alipiga tenje juu ya hasira. Si unajua madota nini, madota wetu wanakuanga na ma feelings na ma emotions. Unaweza hata mgombanisha na kidogo anatoa simu, ndakushtaki kwa daddy, na anakushtaki kwa daddy.
Kweli.
Lakini baada ya muda fulani hiyo emotions zitakuwa zimeisha, hizo feelings zitakuwa zimeisha, ataanza ku reason out vizuri.
Vizuri.
Lakini sasa unajua Sonko yeye kupigiwa tenje tu immediately tena na landi, unajua hiyo pia kidogo inashusha kijana.
Na land pale na design gani?
Bas, mandai, sijui cheska, sijui nini, mabodi. Unapata? Alafu tena inakuwa recorded na kuwa shared kwa mtandao.
Yeah man. Mnajua there's a time Eric Omondi, Harmonize, Sonko walikuwa kwa saga fulani pale Central Police Station. Ikakuwa like Harmonize ameitwa Kenya kuperform, Eric Omondi was involved, then ikakuwa Harmonize hajaperform mahali fulani, ako arrested, amepelekwa Central. Then baadaye nanindi anakam kumtoa.
Sonko.
Hiyo ni script moja kali sana.
Hiyo I think ni ile time ya beef ya Harmonize na nani na Eric Omondi. Kuna time wamekuwa na beef ya kifala.
Na unajua hii kwa beef ni clout chasing.
Oh, ilikuwa kiki.
Yani wanatengeneza kiki. Sasa ile script niliangalia poa, nikaona Eric Omondi na Harmonize walitaka kitu kali sana, wakainvolve mpaka Central Police Station. Na Central Police Station wanaweza kuwa walikuwa involved with knowing or juu kwanza inaweza kuwa annoying mzuri sana juu Harmonize atashikwa ya kwamba haja perform.
Annoying. So unaenda unapiga tu report na unapeana kakitu. Si unajua makarau wa Kenya.
Unaget makarawa na mnasa, then inakuwa bazum gani anaweza mtoa.
Bas.
Unaona vile script nakuwa hiyo story nakuleta nikileta kwa hii story. Unajua kwa nasema showbiz, when there is no show there is no biz. Na Mike Sonko ni mtu wa showbiz.
Yeah.
Una remember hata akiingia bunge, miaka za kwanza anatoboa masikio, anashuka matatu.
Yeah, true. Matatu.
Ni msako into showbiz, angalia gari zake za buru. Olo, angalia kikufloss na do, ni showbiz. Na kwa mtazamo wangu, he has been out of the show business for long time and he needed a comeback. Something like Mike Sonko speaks with somebody and he records na anaiweka kwa YouTube, yani ni content kwake. Hii haiwezi kuwa content vile nyinyi mnaicheki, haiwezi kuwa ni kitu well organized. Maybe hata huyu
Maybe inaweza, 'cause unajua tuna deal na celebrities.
yeah man, showbiz.
Politician ni celebrity.
Yeah man.
Unapata?
Yes sir.
Mtoto wa politician ni celeb.
Ni celeb.
Unapata?
Yes sir.
Anybody mwenye ako connected na politician huyo ni celeb.
Ni celeb.
Inaweza kuwa maybe. But sasa ukiangalia tena na angle ingine tena,
You the best
Kijana na lose kwa hii kutafuta kiki. Unapata hii clout chasing kwa sababu itainua tu mtu hiyo Sonko na Sonko mwenyewe. Lakini huyu youth man kwa mayouth wengine hapo nje atakuwa amechomeka sana kwa sababu si itakuwa tunaangalia oh boy, vile tu umesema kijana amemarika.
Ndio.
Yes.
Na lakini si wa kwanza kumarika Kingman.
Lakini kitu fiti ni kitu fiti kumarika.
Ona, cheki. But who said that ni boy child anafaa kuhustle? Who said that?
Hata Biblia inasema.
Biblia inasema cheki.
Yeah, Biblia inasema bana, boy child enda sake.
Ndio nakwambia wakati unatumia Biblia, kumbuka Chinese watumii Biblia.
Haina shida.
Sasa wewe usilete reasoning ya Biblia na kidogo tu na the matter that ina deal na human being. Tusilete mfano ya Quran.
Usitete kijana.
Na Asia tunamtetea, kinajaribu kusema hapa, even this 21st century, wote tunavaa longi, wote tunavaa Sahara, wote tunavaa cape. Kweli, sasa kuna mpaka gender trans what?
Sasa unaona ngori ni venye una explain roots ya longi sawa.
Ngoja tu kidogo tu kidogo. Ngoja tu kidogo. Ngoja tu kidogo. Wote tumesoma mpaka mayuni. Mpaka hao madem wengi wako na madiploma bigi na madegrees na macertificate na manini.
Degrees. True.
Na marriage ni agreement between two people.
Two people.
Kama kwa agreement yetu mimi ndo nimeamua kukaa kwa keja na wewe uende usake kama woman. Iko wapi wewe? Nyinyi wengine mdeal na agreement zenyu vile keja zenyu zinasema.
Sasa unaona kwa kitu unasema ni true. Lakini sasa difference kwa hii ni si ati dem wife pia ameenda kusaka. Wote mko keja.
So unajua kwa
Baba mkwe na analeta. Unaona? Kumbuka the only relationship yenye uko nayo na huyu bazenga ni dota wake.
Yes I. Na baba mkwe pale anakosea, hata nikisema akili yake iko ndogo, anafaa kuwa shafri watoi, pea mtu haki yake ajitoe.
Bas. Sasa hapo ndo ungekuja useme, so hapa wacha tu blame watu wawili.
Sasa unaona? Sasa yani kwanza ni Sonko.
Sonko na huyu youthman.
Kama una providea mtoto wako, there's no need ya you kushout mbele ya kamera. Hata kama ni mtoto wa jirani.
Chini ya maji. Bas.
Unacheki, umeamua kutake mtoto wa jirani unamsomesha. Haina haja tu akikosa uanze kumwambia unajua wewe sio hapa na kusomesha, na tena una record.
Na unarekodi na kamera.
Hiyo ni clout chasing, hiyo ni kiki.
Kiki, true.
Yaani upande mwingine mimi natetea uchaliji, unajua wako, maybe amejipata kwa
Hata mimi na agree kitu unasema kwa sababu anything enye inahusiana na kama watu wako na issue, kamera ikitokea hiyo inabadilika inakuwa ni kiki.
kwanza family issue. Family issue yenye inahusisha mtoto wangu na bwanake, siwezi kubali gazeti iandike title.
Ai. Kamera hata iko hapo.
Unaget, kama siwezi kubali gazeti, kamera ndakubali.
Chini ya maji. Chini ya maji.
Na mzazi mzuri ni wa kumake sure mtoto wake amemset free. Ni heri mtoto wake basi aharibu. Tuna hustle kwa nini? Ndio mtoto wangu akaipoa. Kwani mtoto wangu akishafika 18 na mdump? Hapana, ni mtoto wangu anafaa akishafika 18 nikimdump na mdump na kakitu kaka namcheki wewe, jitoe na hii. Una get? Jitoe na hii. Jota Mike Sonko amemarry kwa mzee anaitwa Aaron Mwau. Niko sure Aaron Mwau alimset free.
Yeah. Obvious. Obvious.
That's why unaweza pia wewe set kijana free na mtoi wake.
Bana kuchomea.
Hii mambo ya kubai
By the way, unajua sisi hatukufaa kujua analishanga huyo kijana. Cause mimi hata sikujua.
hiyo ni
Nimejua tu juzi wakati hiyo scandal imeamu.
heri scandal ingekuwa kwamba nilikujengea kampuni ukaangusha. Sasa unaambia mtu umembuyia Pampers, what is gari ni nini? Inaweza muua hata kesho.
Mazee.
Kuna vitu zingine watu wanajigamba nazo.
Ama kijana stress mshike amue kumada familia yako na familia yake na ndani yenyewe.
For example, Shalkido alibaiwa nduthi na Eric Omondi.
Silimu ilimada.
Ikafiliwa na Obinna. Hao watu wakuwa na stress wiki moja wenye walifund hizo vitu.
Well, obvious.
Obinna alikuwa na stress hadi analia. Sasa kuna vitu na si ati Obinna alifanya kitu mbaya, alikutana na best yake akamwambia nimjazie full tank.
Tena.
Hata mimi naweza do kitu kama hii, hata naweza furahia. Lakini sasa hizo vitu ndogo kikubali ndio unajisifu nazo, umesaidia nazo mtu, inaweza kuletea noma. Kwa Mike Sonko kitu kubwa ungejisifu ni ya kwamba umemweka aishi na mtoto wako.
Na umemfungulia hii na hii kijana amejiendeleza.
Biz, yani
Hebu tuambie wewe ile kampuni nilikufungulia ndio inakupatia kiburi, hapo tutakuelewa useme by the way ni father wa kuendeleza mzee.
True. Alafu kitu kingine, Mike Sonko na dota yake wanafaa kuwa sha choose kama huyu dota bado ni mtoto wake ama ni wife ya mzee.
True.
Come on.
Umeongea kitu roots point ya maana sana.
Unaget?
Madota wengi huku nje wanashindwa kudifferentiate mimi ni wife ya mtu ama bado mimi ni dota ya mtu.
So unapata everything bado, wacha niulize madhe, wacha niulize father.
Yes. Hata kuambia wacha niulize, anaulizanga bila kukuuliza.
Madhe alisema, anakuja kuambia, unajua madhe bajaji alisema hivi, madhe amekataa.
Unajua madha amekataa. Madha amesema hiyo doni heri tuweke kwa biz. Madha amesema. Sasa kitu kingine ni pia huyu kijana ufala yake tu ni yeye anakaa kwa do na juku
Kutumia hiyo do impatie ile wanaume.
kujitoa mayuto tumia hiyo do kushine, yani to gain your position.
Yeah.
Unaweza anzisha biz yako huku nje, invest huku nje, hata na hawa watoi. Sisi tunakaa tu ndiye kazi ni kuosha masufuria, alafu baadaye divorce ikitokezea wewe hauna kitu, sasa mtagawana nini?
Basi kama na kitu.
Sasa divorce ikitokezea huyu kijana na file, they need to split the wealth half.
Huku sikia venye kwa hiyo video alimwambia hiyo ndai arudishe.
Arudishe saa 8.
Ai, buda.
Sasa hiyo kumaanisha gari si ya kijana.
True, gari si yake. Sisonga alisema hata ndai nilikushikia.
Hajamshikia, gari ni ya Mike Sonko. Juu ndio niambie nirudishe, inamaanisha vitu kama log nini na read wewe.
Zinaridi mimi.
Ingekuwa tu zina read mimi, hakuna vile nafaa kukurudishia.
True.
Sasa Mike Sonko, sema ulimbaia gari, sema umemsaidia mpaka na nini na gari.
Gari. Yeah.
Bana, ukimari mtoto wa mdosi, bana ufai kuona asol mazee.
Buda na lakini mimi naogopa.
Azizizizi.
Roots.
Cheki, for example umemari mtu wa Bill Gates, una asol nini? Hiyo do ndo tunakaa mafutani mabese zangu.
Unaona? Unajua Roots, mimi najua wewe hiyo idea uko nayo. Problem ni hii, huyo kijana huyo youth man hana. Mimi najua wewe ukimari hata tusiende hata Bill Gates. Bill Gates ni far. Tuangalie tu Gavana Barasa kama angekuwa na daughter.
Hadi yutu wake
The moment tu Gavana Barasa huyu anakuambia ni aje, si unakaa na daughter wangu. Nakupiga mita mwanze life. Unajua mita inafaa kupush uende ukienda wewe mwenyewe.
Ni ukweli?
Ukikuwa na ile brand ya hustler na unajua mahali umetoka na unajua ile position yenye masonko huweka wase wakati wameoa na hawana kakitu. So unajua ukitoka kwa familia ya safari ukuja kwa masonko lazima kuna tu venye watakuvurutia down.
Yes sir.
Ukijua hiyo unajipushingi unaenda to the better heights. Mpaka huyo bazenga akikuangalia hivi anasema
Ni ukweli. Uliona kijana kweli?
Na ukisahau ona mabazenga akionanga ni mtu unajipush economically, financially, wanakuvuruta karibu.
Karibu, karibu.
Kwa sababu wewe yes, bas karakta yangu ni kama inaanza kuonekana kwako.
Bird of the same feathers. You smell money. Kwako.
Unapata? Lakini sasa ukijana unaona maybe hata kitu ilijamisha Mike Sonko.
Amekande, amekande.
Huyu kijana hata unajua Mike Sonko le ni mtu mwenye ukikuwa we ni family whether related ama unrelated, lakini wewe ni family through any means, atakusupport.
Anakusupport.
Na wewe inafaa ujipush. Clout ikikuendea wewe ama ukipatikana kwa situation hiyo, clout inafaa paka extend kwa Sonko mwenyewe, unaget? Unapata? For example, kijana angekuwa mfungua kampuni bigi, alafu hiyo kampuni hata kama nikupatikana hata biz tu, alafu imepatikana kwa scandal, unajua kila mtu anasema son in law Sonko biashara yake imefanyika hivi na hivi.
Hata si kampuni bigi, kaduka tu fulani, biz tu, ka wholesale.
Hiyo clout ina extend mpaka kwa Sonko mwenyewe.
Kwa Sonko mwenyewe.
So Sonko akiona hata wewe mwenyewe ujipush hiyo design yenyewe mpaka pia mimi na gain hiyo clout. Siacha nikuchome basi.
Na la 10 ni vijana tunahitaji pia tu kujitafutia do zetu.
Vijana
Hiyo na siwezi danganya. Hiyo na tunahitaji kuwa na freedom. Na freedom ni wewe ku own your properties.
vitu
Kwanza monetary fund ido.
financial freedom.
Ya financial freedom ukiitaka lazima wewe mwenyewe uwakie. Na sasa zile kama ni boy child na umeangukia dem kwao kidogo wako na do. Sijakwambia tumteme. Muadvise, mchanue. Unaget? Kenya, na Obama dem mwingine hutaka si ufadhali kupatia jana 50K, tuende hivi.
Yeah.
Sasa ni ile do mnatumia kwa TikTok.
Oh.
Sasa inapata huyu dota ndio anakucommand vile utumie hii do.
Exactly.
Buda amekupatia mita mpaka amekupatia mbele ya dota, sema sasa mimi nawapatia hii milioni 1 mwanze nayo maisha.
Bakini na hii.
Sawa? Yule dota sana anajua ako na mita.
Na ni imetoka kwao.
Kuwa kwa budake. Unasikia kesho naenda wapi? Wewe tu hujajipanga, kesho ashakwambia mwende kesho ingine na mmetoka Kakamega tayari mko Ukunda.
Diani. Na chopa tena.
Na hata kabla na Ukunda mmelipa wiki moja hoteli. Kabla mjakaa anakwambia hoteli imebo. Si tuingie tu TZ ni hapa.
Bas.
Tena na chopa TZ kabla mkuje kugundua mko na 200K.
Hiyo ndio ibaki.
Hiyo ndio imebaki.
Asitabidi tena upige simu kwa kina kwa home.
Sasa Buda naye anasema kama unajua Mungu jipanga na ile doni niliwapatia, sitawanyima pesa, lakini sasa mtakuwa mnanipatia shopping yenye mnataka, Budget yenyu.
Budget. Mnahitaji nini?
Unaona?
Bas.
Sasa inabaki kila end month lazima uandike Pampers, sukari,
Mumekaa kwa meza wewe na wife.
kibiriti kubwa. Unaona? Unapelekea ule in-law, Buda, hata kama ni budango acheki. Juu mlishindwa kujipanga na ile do yako.
True that. True that.
Yaani niko sure kama Mike Sonko anapenda yule daughter, ange expose yule kijana.
True.
Na sijajua makosa gani kijana alifanyiwa hadi aka beat daughter.
Hata hapo hatujui.
Upande mwingine juu hiyo makosa nilifanya mpaka a beat daughter, daughter lete. Pengine daughter alikuwa amemcheat.
Maybe. Alafu unajua ukioanga kwa ile familia ya Kibazenga, vitu kama cheating, unajua kama daughter ametoka kwa familia do, huwezi mwambia shit.
Kama umemarika sema tu wacha.
Kama umemarika,
Daughter anaweza kosa tu hajatoka kwa familia. Sehemu na madota nimekuambia wamesoma na wanavaa longi, wanavaa cape na wana drive ma Lexus.
wako na kazi za maana.
Madem sasa waendeshi zile gari ndogo ndogo. Wanaendesha gari, yani nakuja nadhani ni buda fulani, ni kadem fulani ndiye akanatokea ndani. Huyo mdem anakuweka. Anakuweka poa. Juu kama anaweza fuel kigari kibigi kimashine, kitu kinahitaji 10K.
Hata wengine wanajenga nyumba.
Amejenga keja mtaani na amejenga mpaka na amejengea madhake.
Home. Bas.
Wewe mwenyewe hata kwenyu shamba sijui ni ka point.
Kwanza unapata hata daughter na amekuja kwenu akajengea wazazi wako.
Unaona? Anaweza kukumari.
True. Si ati anaweza, wengi wamemarika huku nje.
Unaona? Na wengi huwa mpaka tunawatukana, lakini sasa wanabaki tu humble. Juu hata nyinyi mkiongea bana, mimi nilishapata maisha.
Yeah. Sasa mimi nizue nitolewe kwa hii soft life.
Mpaka wanasikia tu, nani aliekwa? Ule lakini ukienda vile aliekwa mtu wangu.
Soft.
Soft life.
Kila mtu anataka.
Anabaiwa vest. Wewe kubaiwa vest.
Babe, leo utataka nini? So wife anataka kutoka.
Unaget? Ama anatoka kama amemwachia note juu ako na wageni, anamwachia note hapo, vitu fulani fulani fulani. Yaani hataki hata kumwibisha mbele ya mabeste zake. Kuna familia zinaishi hivyo.
By the way, kuna madota, yes, amekuoa lakini huwezi jua.
Bado ana respect.
Anacheza chini ya maji. Kuna hata wenye wanajilipia mahari ROOTSY.
Yeah, mi hata auntie yangu fulani did so.
Hata mimi nambale tulikuwa na neighbor. Ai, aliita bana bwana yake hivi akamwambia bana nini natusumbua? Chukua hii 70 endo upate wazazi tuanze life. Wazazi huko wanajua ni kijana le, kumbe ndoto wao na let hiyo pakeni ndoto wao.
Ni mzae.
Kuna wale madota amemature enough kujua hii ni ndoto, hii ni ndoa yangu. Nilishatoka kwa wazazi. Cause unajua kitu moja wasichana huwa wana confuse ni the amount unakaanga kwa ndoa yako ni mob sana kuliko the amount unakaa na wazazi.
Na wazazi.
Cause ukipiga hesabu the most period dem ukaa, hata si dem, hata chali, watu wetu ukaa na wazazi the most inakuanga 20 years.
Na kwa hiyo 20 years sijui amekaa kwa shule, sijui kwanza sasa ina boarding.
Amekaa 8 years kwa shule, 4 years ameenda boarding ya nini, 4 years ameenda campus, una get?
Sasa mzazi hata hajuangi mtoi vizuri.
So utaangalia time yenye huyu daughter amekaa na wazazi wake ni kidogo sana.
Ana
Unaona ile design yenye mpaka hamuelewi.
yeah.
Unapata?
Nakuget.
But sasa wale madota akirealize ni aje, mimi period nimekaa na wazazi wangu ni kidogo sana, hii yangu ya ndoa ndo ndefu. Kwa sababu wewe umeoleka 25, unaenda kufa at 75 to assume. Utakuwa umekaa kwa ndoa how many years? 50.
50.
Hiyo ni 50 tu ya kuvumiliana wewe na huyu stranger. Bana, hiyo respect lazima ROOTSY uanze mapema sana.
Lazima ikue. Yeah man.
Mapema sana kabla hamjazeeka.
True. True.
Una get? Ndio msidivorce mkiwa 50, bana 55 mna divorce aje.
Yes sir. Bana.
So kwa pia somehow mimi na blame daughter wa Sonko hapo kidogo haku mature enough. Somehow ukiona pia home do iko empower kijana, mwambie bana home do inatoka lakini situfanye ABCD ya kutuinua.
Hata yeye mwenyewe ana shopping, yani not shopping, hana kitu yote anadu. Huyo daughter.
Pia anakaa tu mtaani.
Ni daughter the same alikuwa uni fulani time fulani.
Hata I think alisoma na sister yangu. Alisoma na sister yangu mwenye ananifuata mgongo kwa mgongo primary school moja.
Lakini
BG, lakini for a while, I think 1 year tu. Then wakaenda Nairobi.
Marel.
Alitoka Marela akakuja mambo mingi.
Na nimeguess tu Marel, yani Marel ukisema BG. Nisapea mademu kama unataka kana manu unamchanua vile mnafaa kuishi.
Huyo ni bwana yako namtakane.
Unajua ni forever.
Yeah, man.
Inakuanga ni for forever.
Kama kweli mmemaanisha.
Mzazi wako unajua ni periodically tu, utakaa naye 20 years, 22 years, utapata mtu mwenye mtakaa naye 80 years.
Yes, I. 8 years.
So ukipiga hesabu, jitoe home. Anza kubuild familia yako, anza kudirect huyo jamaa. Sometimes wanaume wengine wanataka tu ile motivation ya kummotivate ajitoe aende ajisakie.
Wanasema beside every man, every successful man, yeah, man.
Man, there's a woman. Huyu woman anakuanga ati financial helper.
Uh-uh.
Anakuwa ndo kuambia, mwanangu, ni aje?
Motivation, amuka.
Nimesikia Mumias watu wanakata miwa.
Wanaita
So ukimbia huko hata uone kama tunaweza pata unga. Hiyo sasa. Huyu mwenye anakupatia freedom ya ku idea zako ziweke kwa table uone venye unaweza ziweka fiti. So ni failure kutoka kwa hao watu wote.
Both team, both team.
Daughter, youthman, Sonko, lakini kubwa kubwa ni Sonko.
Kijana bodyguard na yeye, bodyguard alikuwa anatimiza wajibu wake kama
Bodyguard unajua ni ushenzi tu.
alikuwa amekula ndimu.
Ni ule mwenye venye tu nimekuambia bodyguard amezoea. Ana disciplining watu wakati bazenga wake ana wakati ameshika wewe kwa nini bodyguard anatoka bare?
Ukiona tu ako juu.
Alafu hiyo time bazenga ya ongangi. So yeye anatulianga tu.
Na kisa Rondinga ameguza.
Rauni unajua son in law.
Noma.
Alizua hata bodyguard pengine anawera sasa, pengine alichujwa.
Lakini hawezi mchuja, hawezi mchuja. Najua anamwambia tu bosi, si kushikanisha bana bosi.
Nilidhani ulitubeba tu to discipline boys.
Na wenyewe pia Sonko hufai kuchuja huyo youth wawera, wewe wacha tu aendelee na body. Kwanza ndio bodyguard mzuri mwenye apendi kuona boss akiwa kwa hasira. Ana level the thing. So na pengine alirudisha hasira ya Sonko chini.
By the way, unajua pengine mzee alikuwa na hasira anataka kusaba bare, lakini anaona Dota atajam.
Alirudisha hasira ya mzee chini.
So amejisho bas.
Alirudisha mpaka hasira ya Dota chini. Yaani alikuwa catalyst kwa hiyo story. Wewe ndio unaleta story hapa. Hapa hii story ishe.
Mpaka Dota kaanza, mnamuua. Oh, huyu ndio ulisema tena unasema unamtetea namuua na libare.
Alibalance thing, itwa ku balance.
Alibalance equation. Fiti sana.
Yes I. Si mimi naona tuende ma hiyo side nyingine pia tuzidi kufanya maneno.
Kabisa.
Yeah man.
Unajua si ni watu wa mambo mengi.
Mambo mengi. Kesho pia tutakuwa hapa hapa masaa kama hiyo hiyo.
Muhimu sana.
Till we link again.
Olan, msisahau kusubscribe, kulike, kushare.
Yeah man.
This is your content. Your family, you are part of this content, na msisahau to be part of this show every single day. Ni hapa hapa hata kesho time like this.
Yeah man. Hapa hapa.
Stories za ROOTSY na IZOH.
Sasa nilikuwa nafikiria tutaleta tuongeza kagas ni kuja tunapika kachai hapa.
By the way tuanze kupiga. Nje na nipiga ROOTSY.
Hata mimi takuwa natengeneza ka break hapa.
Mazee.
Kasi ni ka breakfast hivi tunakuwa.
Unajua hata guest wakianza kuona break wataanza kukaa.
Atana aise.
Mtu anaona kwa stage rush. Kwa stage tuko na karanga
Kacheka kanjugu.
asubuhi. Utakuja mbio.
Watakamu.
Till next time watu.
Kadhaa katu mzee.
Muhimu sana.